Amekukataa wewe usiwe mfalme. Bwana naye amekukataa na wewe pia usiwe mfalme, kwa sababu hata kama utachukua fedha zote mpelekee Mwamposa ajenge kanisa kubwa, aweke misukule mle kanisani, peleka kwamba mimi naenda kumtolea Mungu sadaka. Mungu hatazami sadaka ya mwenye dhambi. Akuombee maombi ya kila namna, mpelekee Mwamposa milioni 300, milioni 200, milioni 100, lakini mimi nakwambia hakuna amani kwa mtu anayeweza kufanya mabaya. Mungu akisha kukataa, amekukataa, kwa sababu Mungu ni jambo jema utakalolifanya kwa watu. Kama utakuwa unaona kama mtu anaumia, halafu wewe umenyamaza kimya, kama unaona kuna mtu anapata dhuluma, anadhulumiwa haki yake, ila wewe uko kimya, maana yake jua hufanyi yaliyo mapenzi ya Mungu, unafanya shauri lililo kwako mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Na kama ukifanya shauri lako mwenyewe, jua iko adhabu inakukuta. Hata kama watasimama waseme tumuombee Mheshimiwa Rais, tumuombee wakati huu wa uchaguzi, tumuombee nyakati hizi, utaombea mambo ya kila namna, hauwezi ukapiga hatua kwa sababu umeshindwa kusimama juu ya kusudi la Mungu. Mungu ni watu wake, watu ni wa Mungu, watu ni wa mali ya Mungu. Sasa watu wa Mungu wanapoumizwa, watu wa Mungu wanapotapeliwa, wanapodhulumiwa haki zao, huwezi ukasema ni kiongozi bora, huwezi ukasema ni mfalme bora. Hapana, ufalme ni jambo jema utakaloweza kulifanya juu ya watu. Jina la Bwana libarikiwe. Peleka sadaka kote kule kwa kuhani Musa, peleka kote kwa mitume na manabii, wapelekee sadaka. Mimi na kwa kisia, Bwana amekukataa, sio mfalme. Lazimisha, lazimisha. Na maana kulazimisha manake ndio hapo unakuta mtu akiongea kuna dhuluma huku, watu wanapotea, watu wanauawa, kuna mtu anadhulumiwa eneo lake, anadhulumiwa nyumba, lakini unasema huyu anaharibu amani ya nini? Anaharibu amani ya nchi, anatakiwa apotee. Hamna. Mtu akiwa anaumia lazima useme naumia. Mtu akiwa anaumia lazima aseme naumia. Uwezo ukaumia halafu ukaendelea kusema mimi siumii. Mimi siumii. Halafu yule yeye anaendelea kukanyagia, anaongeza. Alikuwa amesimamia hivi, anaongeza anasimamia hivi kushindilia. Halafu useme ah, hamna, siumii, endelea tu kanyaga, siumii. Wala siumii, siumii. My dear, ukiwa unaumia sema ninaumia. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiwa unaumia sema ninaumia. Lazimisha kwa mfalme, ila huwezi kuwa mfalme kwa sababu Bwana amekukataa. Bwana ni watu wake. Watu wanapolia, watu wanapolia huku nasikia kilio, nimedhulumiwa. Akienda anasema aliyekudhulumu nani? Fulani. Linapita tu juu juu. Juu juu, linapita tu juu juu. Limepotea. Hatimaye mwisho wa siku anadhulumiwa. Hapo nasema unajua nchi ina amani, nchi kuna utulivu. Hamna utulivu. Yesu asifiwe. Ndio maana fikiria, hasa hivi akifa kiongozi yoyote yoyote, au ni mwana CCM akifa, wewe angalia kwenye mitandao watu wanashangilia, watu wanashangilia, anasema kifo ni kifo, kifo ni kifo, usitupigie kelele. Hizo kauli alizitoa nani? Alizitoa mfalme aliposimama, tumechoka makelele, kifo ni kifo. Basi akifa mwana CCM wanasema kifo ni kifo, tuondoleni kelele.
My dear, sikia nikwambie. Kuna maisha unaweza ukawa unaishi unajiona uko salama sana. Uko salama sana kabisa. Lakini hakuna salama yoyote. Mimi nakuhakikishia kuna mtu anaumizwa, kuna mtu anaumia. Haongei chochote ila anaumizwa. Kuna mijitu ipo yenyewe utadhani imewekea roho mbaya ya kuwafanyia watu mabaya. Yaani yenyewe kazi yake ndio hiyo. Kwa sababu hakuna maonyo ya mfalme. Kama laiti mfalme angesimama kawe angesema hapana, tunakataa dhuluma, tunakataa mauaji juu ya taifa la Tanzania, tunapinga dhuluma. Mfalme akasimama, hivyo vitu vingetoweka, vingepotea. Lakini mtu akisulumiwa haki yake, akilalamika, unaharibu amani ya nchi. Mtu akisimama akisema nimepotea ndugu yangu, utafikiri aliyepotea ni kuku, utafikiri aliyepotea ni mbuzi. Hata mbuzi akipotea anaenda kutafutwa. Ukisema anaharibu amani ya nchi, huyo anatakiwa atafutwe, mara na wewe unapoteza. Sikia, aina ya maisha, wewe nyamaza, endelea kurelax, ila mimi nakuhakikishia hakuna maisha ambayo hutoweza kusimama juu ya kusudi la Mungu. Ukisema mimi nampenda Mungu, Mungu ni jambo jema utakalosimama nalo, hata kama wakubali wakuue, wakupoteze, ila tumesimama na jambo